Yanga.
Eh, eh.
Yanga. Kwani hatuna akili, tusema kweli. Yaani kwenye Yanga tunavurugwa, hatuna akili kabisa. Afadhali mchukue hata mamangu mzazi au babangu mzazi uniachie Yanga. Yaani Yanga ikifungwa siri silali, sifanyi chochote kwa mamangu. Lazima nakwambia kweli.
Bwana, nimeona Haji Sunday Manara amekuposti kwenye kauli yako. Kumbuka kuna kauli zako zinakuwaga za utata utata, mzee Kadege. Kauli moja nakumbuka mwenyewe ulishawahi kuniambia ni bora uchukuliwe mke wako kuliko kuidharau Yanga. Ile tukazungumza ukasema yakaisha, ukasameana na mama watoto. Sasa imeibuka kauli nyingine juzi, umesema yani Yanga na mama yako mzazi, yani wewe unaipenda Yanga kuliko kumpenda mama yako mzazi.
Kitu chochote.
Haji nikaona akaiposti pale Haji Sunday Manara akasema imagine huyu ana wajomba zake wanaona posti ya kwako wewe unazungumza vile. Hebu kwanza niambie hivi unakutwaga na hisia gani unavyoizungumzia Yanga kwamba unaipenda Yanga kuliko kitu chochote? Tuanzie hapo kwanza, mzee Kadege.
Mapenzi. Mapenzi. Mapenzi sio mchezo na mapenzi bwana.
Kwa hiyo Yanga unaipenda sana kuliko hata mama kakuleta duniani.
Yanga naipenda kweli. Mama yangu mzazi nakwambiaje? Yanga najua babangu anajua. Babangu anajua mimi kwenye Yanga uniambie kitu. Yaani ninapoongea naona kama siara. Nikwambia kama nafunga. Huwa siri wala silali wala sielewi pale nyumbani inakuwa vurugu, wala sielewi. Na hata watu mtaani pale wanajua kabisa Yanga imefungwa, kila yule mzee inakuwa shida upande wangu. Kwa hiyo mimi Yanga naipenda kweli kweli kuliko kitu chochote duniani.
Lakini kuhusu kauli ya Haji Manara, Haji Manara wakati akiwa upande wa pili kule akiwa Simba aliwahi kusema yeye kwa Tanzania kwa upande wa timu ya Yanga wenye akili ni watu wawili tu, babake mzazi mzee Sunday Manara pamoja na mzee Kikwete. Lakini na yeye pia kwa sasa hivi upande yupo upande wenu, yupo Yanga. Hivi Manara bado yuko yani kweli ni Yanga mwenzenu?
Yanga, Manara Yanga. Manara Yanga kabisa kwa sababu tangu akiwa mdogo alicheza mpira pale. Yanga. Tena kwa sababu tu yani si unasema ile hali aliyokuwa nayo, lakini Manara alikuwa anajua mpira vibaya. Yeye alikuwa anaweza mpira kweli kweli kama unavyoona baba yake.
Sasa kipindi kile anaongea vile anazungumzia kuhusu yani Yanga wenye akili wawili tu. Sasa na wewe nawe ndo unatoa kauli hiyo. Sasa watu wathibitishe kwamba wenye akili ndo wawili kweli au
Yaani kwenye Yanga. Kwenye Yanga. Kwani hatuna akili, tusema kweli. Yaani kwenye Yanga tunavurugwa, hatuna akili kabisa. Wote niambia nini kwenye Yanga? Yaani kwenye Yanga sio yeye tu, wote ajua kwamba kwenye Yanga tu jambo la Yanga. Mimi sina akili.
Kwa hiyo inapokuja swala la Yanga una hata moja.
Ai ai ai. Mama yangu wewe. Nimekwambia kwenye Yanga mimi sina akili kweli.
Ah bwana. Hey.
Nimekwambia mimi Yanga yaani kama Yanga inapoteza mechi huwa yaani navurugwa. Yaani nakwambia pressure zinarudi kila yani sio nisemeje sijui. Yaani Simba siipendi mimi.
Sasa Simba imekujaje hapo?
Mama yangu, Simba siipendi. Simba ndio mpaka Yanga ichukue makombe.
Simba imekujaje hapo?
Wewe umeona vurugu vurugu hii. Wewe umeona mimafi alikwenda kujaza pale Jangwani na nyie. Walipochukua kombe la CRDB, kombe la ndondo sio. Wakaenda pale mkojo mikojo mimavi sio manini vurugu pale. Watu tutapenda hao kweli.
Si ndio utani wa jadi?
Utani wa jadi sio hivyo sasa mbona sisi tunapita pale tumechukua mara tano mfululizo. Mara tano mfululizo, hata siku moja tuje kwenda kumwaga mikojo pale Msimbazi.
Tukirudi kwenye kauli yako sasa, wewe mama akiona, mamako mzazi, mama Kadege pale akiona, wewe unafikiri anahisi vipi? Yani mwanangu kwamba kwa mamako ameridhia,
Mama mimi mwenyewe anajua, mama anajua kweli nimevurugwa. Anajua nimevurugwa kweli.
anakubali.
Nimekwambia anajua nimevurugwa kweli. Na sio mama, hata baba, sio mjomba, sio nani. Wote wanajua mimi nimevurugwa kwa sababu ya Yanga.
Wanajua wewe kweli kama mke wako tu ambaye anakupa burudani na humthamini, unasema bora ya
Nakwambia Yanga mbele kuliko mwanamke kitu chochote duniani nimekwambia. Yaani fa uchukue kitu chochote mimi nitakuelewa. Sio Yanga jamani. Yaani Yanga mimi nimevurugwa kweli, sina akili kweli. Hiyo tena haina uko wazi kabisa. Dunia nzima inajua hii.
bwana mimi nani?
Na mimi katika dunia hii timu ninayopenda ni Yanga tu.
Nashindwa kumuelewa.
Na timu ya taifa ya Tanzania.
Nashindwa kumuelewa.
Watu wamevurugwa bwana. Wewe nafikiri unajua nikwambie kuna wanachama Yanga, kuna mashabiki na wanachama hawako Yanga, waipendi Yanga magumashi tu.
Nashindwa kumuelewa.
Na ndio maana Yanga ikifungwa mtu unamwona yupo kawaida tu. Yaani Yanga ikifungwa kupo kawaida.
Kama nani huyu?
Wengi tu ninachokwambia.
Unaweza ukatutajia walau mmoja unasema huyu bwana huyu.
Si ndio wanaoshangaa eti huyu kavurugwa kwa sababu ya Yanga. Unavurugwa kweli? Ukiona vurugu wewe haupo Yanga wewe magumashi. Kadi yangu nimelipia miaka 10. Nani anaweza hiyo?
Nashindwa kumuelewa.
Wewe bwana wewe. Jamani, tumevurugwa kweli bwana.
Bwana huyu anaitwa mzee Kadege.
Usete masiala. Mimi Yanga imepoteza mechi kule Dodoma, nani Mwanza kule na Azam.
Na
Nikajitukia nimeshafika Zanzibar tu kule. Ndio tukashinda goli 3 zile. Wao walijua tumefanya fanya mpaka Yanga anashinda goli 3.
bwana cha kukusaidia bwana, pamoja na kuongea yote hayo. Bwana, unapokuja kwenye uhalisia, huyu jamaa kama ulikuwa ujui amecheza ligi kuu Tanzania bara, anatumia mguu wa kushoto.
Watu wamevurugwa bwana. Hey.
Mimi nimemuona wakati anacheza ligi kuu Tanzania bara, kipindi hicho inaitwa ligi daraja la kwanza, akichezea Waziri Mkuu ya Dodoma, lakini pia akaenda Zanzibar akavuka maji kule akacheza Umecheza Small Simba, Kikwajuni, ukavuka maji ukaenda Pemba kule na Hard Rock.
Hey. Nimecheza Small Simba, Kikwajuni, Jamhuri ya Pemba kule Pemba, Hard Rock ya Pemba.
Yes. Kwa hiyo anapozungumza ndo tujue kwamba urithi kama UNESCO wamefanya lugha ya Kiswahili tuwe na urithi wake duniani, basi hata Tanzania urithi mkubwa ni Simba na Yanga. Hata mimi binafsi huwa mara nyingi wanazungumza bwana, kama hutaki, kama una ni mind ni mind tu.
Mimi nimevurugwa bwana.
Simba na Yanga ni urithi wa timu hizi Tanzania. Ndio maana hawa wa Yanga hawana akili, wanasema wao hawana akili kabisa, wamevurugwa.
Yaani mianga ningecheza bure kipindi kile. Mimi sina akili kwenye Yanga.
Lakini hayo kazungumza Kadege. Bwana, mimi naitwa Kione Hamisi Maruku, hii ni Sat Media. Waya say think tapa think kitu baada ya kitu.